Zisiwe changamoto za wewe msimamizi, ziwe changamoto za wote, na tujue namna gani ya kutatua changamoto hizo kwa pamoja. Mara nyingi huwa tunasema tukishirikiana kwa kila jambo mambo huwa yanaenda vizuri. Ni tukikuachia wewe peke yako unaweza usitekeleze kwa wakati. Kwa hiyo nilituma timu ipite kwenye maeneo yote ambayo yamepata hizo fedha ambayo yatatekeleza miradi. Nimepokea taarifa ya nini ambacho wamekiona huko. Mlikuwa mkishirikiana walipokuja kwenye maeneo yenu. Kwa hiyo nikaona tuitane mwanzoni kabisa ili tuweze kuweka utaratibu mzuri utakaotuwezesha tukamilishe miradi yetu kwa wakati na ikamilike. Serikali inapoleta fedha kwa ajili ya kutekeleza miradi, wanategemea kwamba itakamilika na itatoa huduma iliyokusudiwa. Sasa tumetekeleza miradi mingi, haijakamilika kwa 100%. Miradi mingi ipo kwenye 80% na fedha zimeisha. Kwa hiyo niliona kwamba tupite kwenye maeneo, tutambue changamoto, tuanze kuzisolve mapema ili tu tuweze kukamilisha hiyo miradi kwa wakati. Tumepokea fedha nyingi sana. Katika halmashauri yangu nafikiri naongoza, nina bilioni 2.6, bilioni 2 milioni 2,644,900. Si fedha ndogo, ni fedha nyingi, na miradi hii inatakiwa ikakamilike kwa 100% kwa muda ambao umepangwa. Kwa hiyo nimewaiteni ili tuweze kuweka mikakati ya pamoja.
Ngazi ya halmashauri imejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunatoa ushauri wa kitaalamu kupitia wataalamu wake kwa maana ya wahandisi, watu wa manunuzi na watu wa fedha, kuhakikisha tunatoa kila aina ya usaidizi kufanikisha utekelezaji wa miradi hiyo katika ngazi ya shule. Kwa hiyo pia kuna kamati maalum ambazo zimeundwa ngazi ya halmashauri na tayari kuna maafisa ambao wamegawiwa katika kila mradi kwa maana ya wahandisi na watu wa manunuzi na wataalamu wa masuala ya fedha ambao watakuwa wanapita kufanya ufuatiliaji wa mara kwa mara na kutatua changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza katika miradi hiyo. Kwa hiyo kama halmashauri tumejipanga vizuri kuhakikisha tunatoa usaidizi kila utakapohitajika kwa wakati.
Mafunzo ambayo tumepewa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa, lakini pia pamoja na timu za wataalamu, pia pamoja na wataalamu wa TAKUKURU. Kwa uzoefu ambao ninao kwamba ni hatua kubwa sana ambayo mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa amechukua kutupatia capacity building, lakini kutukumbusha wajibu wetu kwamba nina uhakika katika mjumuisho huu ambapo tumeelekezwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya pamoja na wataalamu wa halmashauri ya wilaya utatuwezesha sisi watendaji, utawezesha wataalamu wengine, walimu pamoja na wataalamu wengine wote kutekeleza miradi hii ambayo tumeipata kwa ufanisi mkubwa sana, tofauti na kipindi cha nyuma ambako ushirikishaji kama huu ulikuwa haufanyiki. Sasa ninaamini katika ushirikishaji huu sasa sisi tunashirikishwa kama vile hata katiba yetu inavyotuelekeza kwamba serikali itashiriki na kuwashirikisha, lakini tumeona kwamba fedha zimepokelewa, sasa tumeshirikishwa, lakini pia sisi pia tutakwenda kuwashirikisha wananchi katika maeneo yetu kwamba hii miradi ni ya kwao, kwamba ni lazima watashiriki wananchi kwa ujumla katika kutekeleza, lakini pia katika kupokea miradi hii. Yale mambo ambayo wanatakiwa kuyafanya katika maeneo yao wanatakiwa kuyafanya pasipo kusita wala kufikiria kwamba hii ni miradi ya mkurugenzi au ni mradi wa mtendaji peke yake, lakini watachukulia kama ni miradi ya kwao. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa maelekezo haya ambayo yamekuja kwa wakati sahihi, lakini pia ninaamini mradi huu utatekelezwa kabla ya kipindi cha mvua za kutosha, kwa maana wakati wa mvua kunakuwa na shida kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru mkurugenzi, lakini pia tunamshukuru kubwa zaidi, tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutupatia fedha nyingi katika wilaya yetu ya Kilosa, fedha ambazo zitakwenda kutatua kero mbalimbali za wananchi ambazo wanazipitia.